Waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i amekariri kuwa operesheni ya kukabiliana na magenge ya wahuni katika kaunti ya Mombasa itakuwa yenye uchungu na kuwataka viongozi kutoka kaunti ya Mombasa kuwa mstari wa mbele.
Naam, hii ni baada ya genge la Wakali Kwanza kuwashambulia wakazi wa Bamburi na kuwajeruhi zaidi ya watu 15.
Na Francis Mtalaki anatufungulia taarifa za Nipashe Wikendi siku hii ya leo, siku ya Jumapili.
Dr. Fred Matiang'i.
Waziri Fred Matiang'i alikuwa hapa kujaribu kutegua kitendawili cha utovu wa usalama baada ya magenge kama Wakali Kwanza kuonekana kuwa mwiba kwa wakazi kwa kuzua taharuki. Sasa Waziri Matiang'i ametoa onyo kuwa chuma chao kimotoni.
We are commencing an unprecedented effort to deal with this issue of drug peddling, especially how it affects Mombasa. I am not deluded. It is going to be a painful exercise, but we are prepared to start the journey.
Hii ni baada ya uchunguzi kubaini kuwa chimbuko la utovu wa usalama ni kutokana na ulanguzi wa dawa za kulevya, umiliki wa ardhi pamoja na wanasiasa na siasa za mwaka 2022.
We are going to implement the plan, and I will supervise this myself together with the IG. We will follow it up and review it on a bi-weekly basis. Even if it means looking inside amongst ourselves, within the government structures we have, security enforcement infrastructure we have, we are reorganizing all of it to address this problem.
Zaidi ya watu 15 walijeruhiwa na wengine kuporwa mali, na wiki moja baadaye maafisa wa polisi walifanikiwa kuwatia mbaroni washukiwa wanne na mmoja kupigwa risasi, lakini hii ni kama tone kwenye bahari.
Zile njia ama zile mbinu ambazo waziri ametuzungumzia pamoja na wale washikadau wa mambo ya usalama, hata sisi kama viongozi tumeridhika hata kabla hiyo kazi haijaanza.
Na tumekubaliana kabisa kwamba tutashirikiana baina sisi county government ya Mombasa na vitengo vya security hapa Mombasa kuona kwamba usalama Mombasa umeimarika.
Kama viongozi, hakuna mtu ambaye atakwenda katika station yote ya polisi kuweza kuwatoa watu kama hawa.
Kinachosubiriwa sasa ni vipi maafisa walinda usalama watakavyokabiliana na wahalifu hususan katika maeneo ya Likoni, Kisauni na Nyali. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.